Ya pwani ni kwamba kujaa kwa abiria kwenye boti iliyozama katika ufuo wa Pirates na kusababisha watu wawili kufariki ni mojawapo ya sababu zinazotolewa na mamlaka ya uchukuzi wa bahari na maziwa kama chanzo cha ajali hiyo. Mamlaka hiyo inachunguza hali halisi ya boti hilo na mhudumu wake. Abiria walikuwa vipi wakati wa ajali hiyo pamoja na hali ya anga kubaini yaliyojiri. Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Mamlaka ya uchukuzi wa bahari na maziwa sasa inaangazia masuala manne kwenye uchunguzi wa mkasa wa siku ya Krismasi katika fuo za Pirates ambapo watu wawili walifariki.
Haya mambo yote tutaweza kuangalia tujue ilikuwa vipi, chombo kilikuwa vipi, mwendeshaji alikuwa vipi, wale abiria walikuwa vipi, na anga ilikuwa vipi, na eneo ile ilikuwa vipi pia, na vipi ambavyo vilichangia katika ile ajali iliyotokea, na ni kipi tunaweza kufanya kuendelea mbele.
Walichobaini kufikia sasa ni kuwa boti hilo lilifanyiwa ukaguzi mwanzo wa Desemba na kupewa cheti cha usalama kwa safari za baharini. Boya okozi zilikuwepo wakati wa ukaguzi huo uliofanyiwa boti zote kulingana na KMA. Hata hivyo, boti hiyo ilikuwa imebeba watu 12 badala ya 8 kama walivyoruhusiwa.
Kama boti ni ya watu 8, imeandikwa kwenye cheti watu 8, wale 8 ni abiria? Hapana. Wale 8 inamaanisha including wewe ambaye ni coxswain, including yule ambaye ni taniboy wako.
It could happen that you identify some and everybody want to come look, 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 and then you happen to move on one side, and that brings stability issues for the vessel. Even for those ones who are on board, sometimes you see a very good background and everybody excited to be appearing on a selfie, and you end up destabilizing the balance of the vessel. Then that can also, when you combine in the waves, it can also bring the sudden kind of incident that took place.
KMA sasa ikiwashauri abiria kuzingatia usalama wao baharini na wahudumu kufuata kanuni.
Usalama ni responsibility yako. Kwanza chombo kile ambacho unaenda kutumia uhakikishe kwamba kiko sawa. Kiko sawa kumaanisha zile equipment za safety ziko pale ndani, na pia umekabidhiwa life jacket yako. Kuna boti zingine ambazo pia huwa zina life ring, hiyo inakuwa kama zaidi ya vile vyombo vya usalama ambavyo uko navyo.
But even those life jackets have to be the ones that can be able to sustain the buoyancy of the human being, which means the buttons must be working very well, and they should not be of a quality that risks not sustaining somebody floating on the water.
Kabla apewe vyeti, kuna ile masomo ambayo anapewa kuhusu kuandaa chombo chake kwenda baharini, vipi atakavyoweza kuendesha kile chombo kwa usalama, vipi ambavyo iwapo kuna dharura ataweza kufanya.
Endapo ajali itatokea kutokana na mawimbi makali, wahudumu wametakiwa kuwasiliana na vitengo vya usalama baharini.
So it's a number of things, the quality of the life jacket, and also how you put it on. The buttons have to be tight enough to hold you. And also, I mean, people have also to learn, when you have the life jackets, you don't have to panic. Once, particularly when you see that you are not far away from the land and you have already been seen, just relax and let the jacket just keep you afloat until the help comes.
Tunaweza kujaribu kwa yote ambayo tunaweza, lakini pia muhimu zaidi preventive measures. Unapoanguka ndani ya maji ujue tayari zile chances zimepungua.
Halmashauri ya uchukuzi wa bahari na maziwa imewataka wanaoendesha vyombo baharini kuwa waangalifu na kufuata kanuni, pamoja na Wakenya kuendelea kufuata kanuni zilizoko ili usalama baharini uweze kuimarishwa. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.
Na mtazamaji.